Karibu Afrika, karibu Tanzania, karibu kwenye eneo la mwinuko wa mita 1316 juu ya usawa wa bahari. Hapa ni Musoma na hapa ni nyumbani kwa NLGCC International. Hapa pia ni nyumbani kwa Bishop Dr. Daniel Ouma.
Mbiu ya safari inasikika katika maeneo ya viwanja vya soko la Nyakato kwa sana, akihamasisha watu waweze kusogea kwa duru zenye makelele nyingi sana. Na tayari vijana wameshajipanga kwa ajili ya kuanza Gospel Safari Tanzania. Ni dakika chache, ni masaa machache ambayo watu watakuwa wakizunguka na kuhubiri neno la Mungu huku wakitengeneza afya zao.
Tunaanzia katika viwanja vya Tembo Beach na tutaizunguka eneo la manispaa ya Musoma.
Na tayari vijana wako barabarani wakikamilisha yale masaa machache ambayo yatakuwa ni ya kumtukuza Mungu, wakiendesha baskeli kwa kasi ya taratibu kabisa, lakini pindi watakapokuta mkusanyiko wa watu kuachilia baskeli zao na kuanza kuhubiri neno la Mungu pamoja na kuombea watu. Kumbuka hii ni Gospel Safari Tanzania Musoma Mara Season 1.
Huyo ni Doros
Dorothy huyo mtoto wa Dr. Daniel Ouma kutoka pale Dar es Salaam akiongozana na watumishi wa Mungu. Hapo namuona hapa ni kaka Emmanuel.
Emmanuel, yes, Emmanuel na Andrin.
Huyu ni mwanariadha wa baiskeli kutoka kule nchini Switzerland akiwa na rafiki yake Emmanuel. Tayari wapo katika eneo la katikati ya mji wa Musoma,
Na hapo tunakata kona kuelekea katika viwanja vya Mukendo ambapo ndipo tutakapopata kituo cha kwanza cha kuambia watu habari njema za uzima.
na baada ya kufika hapo watu watapaki baiskeli zao na watapata kuzungumza na watu kwa makundi mbalimbali kutokana na watakavyokuwa wamewakuta, wakiendelea na shughuli zao, wakiendelea na biashara zao, wakiendelea na mizunguko yao, lakini vijana wa Gospel Safari Tanzania wakishare na wao kuhusiana na gospel. Hii ni Gospel Safari Tanzania Season 1 Mara Musoma.
Naweza kutajia majina kwa haraka haraka tu kwa naowaona hapa, namuona Eva, namuona Andri, namuona Emmanuel. Wapo wengine wengi ambao pia wameweza kuungana na sisi. Namuona dada yetu Ana yuko hapo pia, lakini pia baadhi ya vijana ambao tumeungana nao kutokea maeneo mengine katika makanisa mengine ya NLGCC tofauti na kanisa la Musoma.
Tayari tumefika katika viwanja vya Mukendo na gari ndio kama hivyo tayari inakunja kona nyuma ikiwa na vijana wa Gospel Safari Tanzania tukiongozwa na Emmanuel kutoka Switzerland pamoja na Andrew pamoja na Isea. Hao tuko tunaendelea hivyo, lakini pia katika msafara wetu yuko mama ambaye anaitwa Shanini, huyu ni nesi kutoka huko nchini Switzerland, na tayari tumeshashuka katika baskeli zetu, tunaendelea kushare gospel pamoja na watoto ambao tumewakuta hapa katika viwanja vya Mukendo.
Tunapofanya vitu vya namna hii,
Tunaweza kusikiliza kinachoendelea hapo.
hapo tunakuwa tunatengeneza ukuta kati yetu sisi na Baba yetu wa mbinguni. Hapo kunakuwa ni mahali kama kuna ukuta, tumetenganishwa na ukuta. Hapa hatuwezi kuwa na mahusiano mazuri na Baba yetu wa mbinguni. Na kama tukiendelea kuishi maisha ya namna hiyo.
As we heard before, that every single person, he did many miracles and healed people and prayed for the sick and cast out demons.
Alifanya maajabu mengi na akaokoa watu kutoka katika wafu na hata aliondoa mapepo.
Ana
Tayari Dorothy naye huyu hapa yuko pamoja na Anna, wanaendelea kusubiria safari iweze.
anaimba jiwe la bahari eh? Safari imeanza kutoka viwanja vya Mukendo na hapo ni one way moja kwa moja mpaka makao makuu ya kanisa la NLGCC ulimwenguni.
Tayari huyu anaitwa Janet, nyuma yake akiwa na Anastasia, Pastor Salvesberg Joel naye akiwa ndani ya gari akiongoza msafara kuhakikisha hakuna kitu ambacho kinakuja kuharibu mambo hapo katikati.
Gospel Safari Tanzania ni moto bwana, Musoma Mara Tanzania.
Na hii ni season ya kwanza tu ambayo tumeanza nayo na imekuwa ya kufana sana.
Yes.
Namuona Bro Samson. Namuona Bro Samson hapo.
Yes, yes. Huyo ni mwanafunzi pekee wa tayari kuna ajali.
Au kuna ajali pale, kuna mtu kaanguka.
Oh, ni vitu vinatokea na ni kawaida kwenye mambo kama haya. Lakini tunaamini amekuwa salama.
Kwa namna na licha hivyo, kwa namna yoyote lazima injili iwafikie watu.
Iende, yes.
Barabara ya CCM kukunja kwenda barabara ya Nyasho, na hii barabara tuna nayo moja kwa moja kama ambavyo nimekueleza awali.
Yeah.
Kituo kinachofuata baada ya kutoka hapa moja kwa moja tutaenda ni moja kwa moja tutaingia katika kanisa la NL
La NLGCC New Life Gospel Community Church, ambapo hapo sasa tutakutana na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Daniel Ouma, anapokea msafara huu na tutakwenda kuendelea naye na mashindano na racing hizi kutokea hapo kanisa la New Life Gospel Community Church.
na resi hizi Community Church. Ajali nyingine imetokea pale, lakini tuna imani kuwa madokta ambao tumeambatana nao watamweka sawa.
Oh. Yeah, wengine tupo kwenye baskeli
Sawa, tunaendelea na safari. Tunamuona Brother Samson sasa ndio yuko mbele anachuana na Eva.
na Eva namwachia, namwambia pale, hebu nenda kidogo nikuone kwa mbele unavyoenda.
Nani atamzidi mwenzie spidi? Sawa, tunafika eneo la kanisa,
Aha, Pastor Joel Salvasberg akiwa anakaribia eneo la viwanja vya kanisa pamoja na marafiki zetu wazuri Emmanuel Isea pamoja na Andrene wanatuongoza hapo. Yes, tukiwa tunazidi kupeperusha bendera za Tanzania kuonyesha kwamba tayari kazi imeanza na tayari viwanja vya kanisa la New Life Gospel Community Church tukipokelewa na Bishop Dr. Daniel Ouma. Hebu angalia shangwe na shamra shamra zilizoko mahali hapo.
na kama ulivyodokeza kwamba baada ya hapo tutaambatana naye kwenye lesi kuendelea kutokea hapa kanisani.
Naam, shangwe ni nyingi sana, tunaweza kuona namna ambavyo mambo yanaendelea hapo. Naam,
Safari imeanza kutokea kanisani na sasa ni Nyakato kwa saa 8.
Nyakato kwa saa 8, ambapo hapo tutaweka kambi ya dakika 10 ambapo watu watakwenda kuombewa na watu watakwenda kuhubiriwa neno la Mungu pamoja na makundi yote ya watumishi wa Mungu kuanzia wanaoendesha baskeli mpaka walioko ndani ya gari.
Yes.
Hii ni Gospel Safari Tour. Walioko ndani ya gari, walioko nje ya gari, wote wako safarini. Yes. Na mimi tayari niko naendelea na Gospel Safari Tour nikiwa naendelea kutrot namna hiyo, natengeneza afya
Kuona umeacha baskeli hapo eh? Wakati huo pia ukihakikisha matangazo haya yanaenda kwa usawa kabisa.
kabisa kabisa.
Sawa, tunashika barabara ya lami ambayo inaitwa kwa jina la rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo barabara inaitwa Samia Road, moja kwa moja mpaka soko la Nyakato kwa saa 8.
Yes. Nyakato kwa saa 8, na hapo tutakwenda kuachilia baskeli zetu, kila mmoja atashuka na kuelekea kwenye popote watu walipo kuongea nao kuhusiana na habari za neno la Mungu, lakini pia pamoja na kuweza kuombea wale wenye shida mbalimbali, maana lazima injili ihubiriwe kwa kila namna na kwa kila taifa na kwa kila watu wote.
Amen.
Wanaenda kufika katika eneo ambalo ni point sasa watakaposimamia ili waweze kushuka katika soko hili la Nyakato.
Na hapo tayari kama unavyoona tunaachilia baiskeli zetu kwenye eneo husika. Yes, tunaachilia baiskeli kama hivyo, tayari tumeingia.
Bishop yupo hapa, tumsikilize.
Naam,
Ya mambo ya Gospel Safari Tanzania. Tukiwa hapa Musoma tunazingatia mambo ya kuweka miili yetu smart. Naitwa Bishop Daktari Daniel Ouma ndani ya mji wa Musoma. Mambo ndio hayo.
namna hiyo. Mazoezi ni afya, mazoezi ni afya, lakini pia unaweza kufanya mazoezi huku unaendelea kutangaza neno la Mungu. Tayari Pastor Joel Salvesberg ameshaingia katikati hapo watu walipo, na tayari yuko na kundi lake hapo, anaita watu waweze kusogea karibu, waweza kuendelea kumsikiliza naye hapo.
Yes.
Hilo ni kundi la kwanza ambapo limekwenda na mtumishi wa Mungu Pastor Joel Salvesberg kutoka kule nchini Switzerland.
Lakini pia kuna kundi jingine ambalo litaongozwa na dada yetu Doroth, lakini pia kuna kundi la tatu ambalo litaongozwa na Brother Samson. Fuatilia kilichojiri.
Mwingine mwenye maumivu, Mungu akubariki. Mwingine anayeumwa.
Unajionyesha, kila maumivu misuli ikaimarike sasa. Uhuru sasa. Uhuru sasa. Naamuru kila roho chafu zikatoweke sasa. Unachukua vilivyo vyako na ukatoweke sasa. Ukatoweke sasa roho chafu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amani, amani, uhuru sasa. Unajisikiaje?
Sawa. Sisi ni watumishi wa Mungu kutoka hapo Bonde la Baraka. Tuko tunafanya fanya mazoezi sasa, kwa sababu ni watumishi wa Mungu, tukaona si vibaya kupita kushare maneno mazuri pamoja na nyie. Yes, tunaitwa Gospel Safari Tanzania kutokea Bonde la Baraka. Hapo tuko na askofu wao. Hii ni safari ambayo tunakuwa tunatembea huku na kule, huku tuki share maneno mazuri na kuomba pamoja na watu. Tushatoka katika viwanja vya soko la Nyakato kwa saa 8 na tayari tunaianza safari yetu kuelekea sasa kwenye maeneo ambayo tutapita, huku tukiendelea na racing hizi pamoja na kuendelea kuwahubiria watu neno la Mungu. Na huyo ni dokta tayari anatupungia mkono, anawaambia tayari kazi imeanza na niko naongoza, yeye ni kinara, kwa sababu hata kabla ya leo kufanya haya maendesho ya baskeli kwa njia ya gospel, kipindi kile hata kabla hajaanza huduma,
Bishop. Ndio. Ndio. Tumelishuhudia hilo kwenye dokumentari yake fupi iliyopandishwa kupitia mtandao wetu wa YouTube siku chache zilizopita.
yes, kwamba yeye alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa ni mwalimu ambaye huko alikokuwa akienda kufundisha alikuwa anatumia usafiri wa baiskeli, na kulikuwa ni umbali mrefu, ni kilomita kadhaa alikuwa akienda na kurudi. Hii inaonyesha kwamba yeye sio mgeni kwenye swala la baskeli. Unavyoona hapo, anazidi kuonyesha umahiri wake kwenye uendeshaji wa baskeli namna hiyo.
Ndani ya kundi la vijana kabisa, mbele yake iko Emmanuel, iko Andrew na
Yes. Na nawaambia nyie sogeeni mbele tu, nataka niwavutie upepo.
Injili tukiwa juu ya baskeli. Naam.
Na hii ni Gospel Safari Tanzania Season 1. Hapo unapopaona ni mitaa ya Majita Road, moja kati ya maeneo maarufu sana kwa hapa mjini. Timu inazidi kuchanja mbuga kuelekea destination ya resi hizi ambazo itakuwa ni kule kule ambako tulianzia Tembo Beach.
Na naona watu ni kama kuna wengine ni kama upepo umeanza kukata, ndugu mtazamaji.
Upepo umeanza kukata. Simuoni Bishop tena, Dr.
Hapa naona dokta ni kama anawaambia vijana, nyie nitangulieni ili mkakishe mambo vizuri anaenda mbele, halafu nami nafuata nyuma yenu.
haonekani.
Kwa kweli hii ni kubwa na ya kipekee zaidi. Kijana wetu wa Bisumwa anatuambia tunapepea bendera ya Tanzania namna hiyo, tukiwaambia watu hii ni Gospel Safari Tanzania.
Na ya kwanza kufanyika pia. Bishop sasa tunamuona akiwa nyuma kabisa, tunatarajia nini kutoka kwake?
Nadhani hapo alikuwa
Upepo alikuwa anatunza pumzi au?
anatunza pumzi ili pale kwenye kumaliza amalize vizuri. Hana masiara Askofu Dr. Daniel Ouma huyu, hatari sana.
Na mtaratibu
Tuko na tour guide wetu pale Ibrahim,
ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, pamoja na maintenance zote za hizi baskeli.
kinakwenda sawa. Yes.
Yeyote atakayepata pancha haiwezi kuwa kisingizio.
Yaani kipata pancha inazibwa
Bishop naona anaweza kujikongoja sasa taratibu.
tayari, anaanza kurudi, anasema vijana anaanza kuwapita, vijana anaanza kuwatoka, nasema nawaacha nyuma hadi tour guide amepigwa chini, tayari anakuja mbele hapo, anasema nyie vijana hapa mbele, twendeni taratibu.
Taratibu, huyo kasimama. Kule. Naam, huyu hapa namuona. Kapunguza spidi.
Amepoa, anawapoa, anawaambia vijana nyie, anaambia vijana twende, twende.
Hataki kuacha vijana wake. Kama ambavyo nimekwambia awali, hii ni Gospel Safari Tanzania Season 1.
Na hapa ni Mara Musoma, Tanzania, ikiwa ni wakati wa kipindi cha kwanza kabisa cha season hii ya Gospel Safari Tanzania. Na kwa namna hii tumefanya tukiwa na watu wachache kwa ajili ya kuweza kumotivate watu, lakini safari ijayo tutakuwa na watu ambao ni zaidi ya 30 kwenye Gospel Safari Tanzania. Tutakuwa tukihubiri, lakini huku tukiendesha maeneo tofauti tofauti na
Tunakaribia eneo la airport, lakini pia tunaona vijana wetu wa picha Lucas pamoja na Jafari wakiendeleza majukumu yao hapo. Tumekwisha karibia maeneo ambayo tunaelekea, na hapo ni nyuma ya ofisi za mkoa wa Mara, na jeshi la polisi pia tuko nalo likihakikisha kila kitu kinaenda sawa.
kila kitu kinakwenda sawa. Hapo wanapita wanaenda mbele kuhakikisha je, mbele kuna jambo gani linakuja huko, na vizuri kabisa kama unavyoona vijana wengine tayari wako mbele wakiwa wanakwenda kukamilisha yale masaa matatu ya Gospel Safari Tanzania tayari sasa. Na vijana wana upepo kwa kweli, wanafukuza, wameweza kulipita hadi gari na tayari katika viwanja vya Tembo Beach.
Wanafukuza. Tumekusha fika. Bishop Dr. bado hajaonekana.
Yuko namuona kwa mbali anaendesha basikeli yake hiyo hapo.
Kwa oh, huyo hapa tuko naye.
Huyo dokta anaendesha basikeli amerudi, anakwenda kufanya kitu gani?
Anarudi, anarudi, au anataka kufanya nini?
Anataka kufanya dokta anapiga msele bwana. Bwana.
Jamani,
Tusogee hapa watu wote jamani.
Sogea huku tusengele wote hapa.
Tusogee huku, tusogee huku.
Okay, njooni pamoja. Wote pamoja hapa. Together. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kazi. Unajua mafanikio huwa yanakutana katikati hivi, mafanikio yanakutana na bidii. Kwa hivyo bidii inapokwenda hivi, mafanikio yanakwenda hivi, panakutana katikati hivi, tutasema mtu kafanikiwa. Kwa hivyo leo tumefanikiwa kwa sababu bidii pamoja na mafanikio pamekuwepo na kitu kizuri.
We did reach our goal today because we had unity and we are happy together.
Na kuhubiri Injili kuna njia nyingi,
And spreading the gospel of the Lord, there is many ways to do that.
na saa zingine tunahubiri kwa kuwafikia watu kirafiki.
And we always preach to reach people friendly.
Tunaendesha baiskeli kama tunafanya festival hivyo.
We ride the bicycle as sports and all that.
Yeah, kwa hivyo leo ni siku njema. Mungu abariki sana.
So it's really a glorious day today.
Kila mmoja mpe mwenzako mkono.
Everybody give high five to
Mpe mwenzako mkono.
Tayari tunapeana mkono wa pongezi namna hiyo kwamba hongera, umekamilisha ile safari ambayo ilikuwa ya kumtukuza Mungu, tukiwa na mama Anita Salvasberg akihakikisha masuala ya kiusalama, na dada yetu Janet naye alipata
Mpe mwenzako mkono, hongera sana.
Ajali kidogo.
ajali kidogo kwenye upande wa goti, lakini sasa tayari tumemaliza. Hii ni Gospel Safari Tanzania na Mungu ametukuzwa kama hivyo hapo.
Kazi imekamilika.
Tumehitimisha hivyo sisi NLGCC TV, ulikuwa na mimi Damex Isaac.
Na mimi ni Brother Sam.